Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo madarasa. Kama tunavyofahamu, serikali imetoa pesa nyingi kuhakikisha wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka wa 2023 wanasoma katika mazingira mazuri bila kubanana. Katika shule ya sekondari Sarame na shule ya sekondari Magugu hali ni nzuri. Mkuu wa mkoa amefika na ameridhishwa na hali ilivyo. Takriban shilingi milioni 470 zimetumika kujenga shule hii ya sekondari Sarame, huku milioni 40 zikijenga madarasa mawili katika shule ya sekondari Magugu.
Naitwa Makongoro Nyerere. Kwa sasa hivi, labda mpaka hapo itakapokuja kutangazwa tofauti, mimi ndio mkuu wa mkoa wa Manyara. Tumemaliza mwaka jana salama, tumeuanza mwaka mpya salama, na leo ni tarehe 10. Nazunguka katika mkoa mzima wa Manyara. Leo nimeanza katika wilaya hii ya Babati vijijini. Nakagua miradi ya Chama cha Mapinduzi, na kwa sasa hivi nimelenga zaidi mabarabara ambayo yanasimamiwa na TARURA katika mkoa wetu, lakini pia nimesimamia kuhakikisha kwamba agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba wanafunzi wote ambao watajiunga na darasa la 7 mwaka huu 2023 wote wapate darasa lililojengwa vizuri, na darasa hilo ndani kila mwanafunzi apate kiti na dawati ya kukalia katika madarasa ambayo ni mazuri. Katika mkoa wa Manyara tulipata maelekezo ya Mheshimiwa Rais tujenge madarasa karibu 400. Nilikwisha pita mimi kuyachunguza na kufanya ukaguzi. Tulipita tena na ziara ya Chama cha Mapinduzi, ulikuwa mwezi wa 12. Tulikuja kukagua tena, na baada ya hapo napita tena mimi kukagua, na mpaka sasa naona kwamba hali ni nzuri. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nilikuja hapa, tuligombana hapa na kamati ya ujenzi na viongozi wa halmashauri kwa sababu bosi wangu Chama cha Mapinduzi alipofika tulikuwa tuna mashaka kwamba pengine inaweza muda utakapofika watoto wetu hawa wa Babati eneo hili la hapa Magugu pengine wasingeingia na kusoma. Kwa hiyo leo nimekuja kuona madarasa yamekamilika. Sasa juhudi imefanyika kubwa, ukiangalia hapa kuchimba msingi, kujenga madarasa kwa haraka, na sasa hivi tayari ni mwezi wa kwanza umeingia. Naomba tujipigie makofi. Tuanze kumpigia Mama Samia makofi kwa kutupa hizo hela na kutuelekeza kwamba hii hela ni ya wajukuu zangu, hailiwi. Ikiliwa ingekuwa tabu, na bahati nzuri imetumika vizuri. Nilikuja hapa nikakuta na vifaa vya ujenzi vipo, lakini niwe mkweli kwamba nilipofika hapa huo mwezi wa 12, ilikuwa wiki ya tatu ya mwezi wa 12, na leo ni wiki ya pili ya mwezi wa kwanza. Mambo niliyokuta ni makubwa, makubwa kabisa. Na hakika kazi ile inafanyika hapa, japo sikuwepo, inawezekana ilikuwa inafanyika kwa usiku na mchana. Hongereni sana, sio kwa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini hongereni sana kwa kujali elimu ya watoto wetu. Kwa hiyo nitaendelea, naendelea, mkoa wangu ni mkubwa, ziara yangu inaendelea mpaka tarehe 19, maana na halmashauri za kutosha. Kwa hiyo nitaendelea mpaka halmashauri mpaka tarehe 19.
Naitwa Anna Mbogo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Babati. Kwa mwaka huu tulikuwa tunaendelea na ujenzi. Kwanza tuna madarasa 20 kwa fedha ambazo zitolewa na Mheshimiwa Rais, tunaita kapu ya mama, ambayo yote yamekwisha kukamilika pamoja na madawati yake 50 kwa kila darasa. Lakini tuna mradi wa SEQUIP ambao ni shule mpya. Mradi huu nao tayari tuna madarasa 8, vyoo vya watoto wa kike na wa kiume, maabara za sayansi Kwa maana maabara zote tatu za sayansi na ya nne kwa ajili ya ICT na jengo la maktaba. Kwa hiyo majengo kwa ajili ya madarasa, vyoo na jengo la utawala tayari kama mnavyoona kwamba yamekamilika, na wanafunzi waliopangwa katika shule hii mpya watoto walikuwa 202 na wameanza kuripoti siku ya jana baada ya shule kufunguliwa. Jana ilikuwa tarehe 9 na leo mpaka tarehe 10 tayari wanafunzi zaidi ya 70 tayari tunao darasani wanaendelea na masomo yao, na tunaendelea kuwakumbusha wazazi wawalete wanafunzi mapema ili waanze kwa pamoja na wasijali sana yale mahitaji hata kama hajakamilika. Tunachotaka ni watoto waje waanze masomo yao wakati taratibu nyingine zikiendelea. Kama kuna mtoto kwa mfano, hata jana walikuja watoto wawili hawana uniform, lakini tuliwaruhusu waendelee kusoma ili kusudi taratibu nyingine zikiwa zinaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutupatia fedha hizi, kwa sababu hatujapata usumbufu kama miaka ya nyuma ambayo tulikuwa tunahangaika vyumba vya madarasa kwa ajili ya watoto form 1, mpaka unakuta wengine wanakuja kuanza mwezi wa 4 wakati wenzao wameshaanza Januari. Kwa hiyo kwa mwaka huu wanafunzi wote waliofaulu wana madarasa, wana madawati, kwa hiyo hakuna upungufu wowote. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kutoa fedha hizo, na sisi kama viongozi wa halmashauri tumesimamia.
Niombe vijana wa Sarame Sekondari. Vijana mjambo? Mimi kwa majina yangu naitwa Jackson Aibei, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Babati Vijijini. Ombi langu kubwa kwenu, tunasema elimu ni nini? Elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo mkijitahidi mkasoma vizuri, ninaamini kwamba tutapata wataalamu mbalimbali wa kada mbalimbali, kama ambavyo wenzangu wamesema, tutapata wakuu wa mikoa, tutapata madaktari, tutapata walimu na kadhalika. Bahati nzuri nimemwona mwalimu mmoja hapa ambaye alikuwa kwenye shule yangu ya Duru Sekondari, jirani yangu kabisa, kijana anaitwa Blas. Nimemwona hapa, mwalimu mzuri sana. Nafikiri amesema yeye ni mwalimu wa history na geography kama sitakuwa nimesahau. Naamini nimepata mwalimu mzuri, mtumieni vizuri. Naamini pia timu iliyoko ya walimu ni walimu wazuri, mkiwasikiliza vizuri, ninaamini kwamba huko mbele ya safari tutapata wataalamu wa kada mbalimbali watakaoisaidia jamii ya Watanzania. Niombe vijana wa Sarame Sekondari. Vijana mjambo? Mimi kwa majina yangu naitwa Jackson Aibei, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Babati Vijijini. Ombi langu kubwa kwenu, tunasema elimu ni nini? Elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo mkijitahidi mkasoma vizuri, ninaamini kwamba tutapata wataalamu mbalimbali wa kada mbalimbali, kama ambavyo wenzangu wamesema, tutapata wakuu wa mikoa, tutapata madaktari, tutapata walimu na kadhalika.
Kwa majina naitwa Oliver Herman, kidato cha kwanza. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mapya na viti vipya. Tunapenda kumshukuru. Tunaahidi tutasoma kwa bidii na kufikia malengo yetu.
Kwa majina naitwa Adamu Idi Hamisi kutoka shule ya sekondari Magugu 2023 kidato cha kwanza. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mapya mawili na viti vipya. Asante Mheshimiwa Rais. Naahidi kusoma kwa bidii na kufaulu katika shule ya sekondari Magugu, kuongoza kiwilaya na kimkoa pia.
Kwa majina naitwa Kalista Richard, natokea shule ya msingi Magugu, kidato cha kwanza mwaka 2023. Napenda kumshukuru Dr. Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mawili na viti na meza. Napenda kumshukuru.
Tunampongeza rais wetu kwa kutuletea madawati mazuri, na sisi tutafanya kazi nzuri ya kusoma na tutapambana na yeye na sisi tuwe marais.
Msome kwa bidii sana. Wengine mtakuwa wabunge kesho kutwa, mmoja ameshasema anataka kuwa rais. Kwa hiyo someni kwa bidii sana sana, lakini mwatunze haya madarasa. Sawa jamani, eh? Tunze madawati yenu vizuri hayo, tunzeni hivyo vioo msije mkavivunja, lakini hakikisheni kwamba madarasa haya mnatumia vizuri, na zile taa pia msije mkazivunja, mkazivuruga vuruga, sawa eh? Someni kwa bidii, mwe wasikivu, sikizeni walimu wenu vizuri sana.
Na fenicha zake. Tunaishukuru sana serikali, tunawashukuru viongozi, haswa wewe mkurugenzi wetu na wengine wote ambao wamehusika kwenye kusimamia madarasa haya. Kiukweli madarasa ni mazuri, yanapendeza, yamekamilika kwa wakati, kwa sababu fedha zimekuja mwaka jana tu mwezi wa 10, lakini kwa muda mchache wasimamizi wamesimamia vizuri.
Asante kwa kutazama. Mimi ni John Walter.